Serikali imesema zaidi ya asilimia 50 ya bajeti ya sasa ya kilimo yenye zaidi ya trilioni 1.2 imeelekezwa kwenye mifumo ya umwagiliaji kwa ujenzi wa zaidi ya miradi 700 itakayoboresha shughuli za umwagiliaji na kuongeza hamasa ya vijana kushiriki katika kilimo.
Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo anayeshughulikia ushirika na umwagiliaji Stephen Nindi katika jukwaa kubwa la Tuyajenge lililoangazia fursa katika sekta ya kilimo na kuwakutanisha wadau wa kilimo na wajasiriamali kujadili na kubadilishana uzoefu wa kilimo, ambapo alisema serikali imeboresha huduma za ugani vijijini sambamba na kugawa pikipiki 7,000 na vishikwambi 4,500 ili kurahisisha upatikanaji wa taarifa sahihi za kilimo kwa wakulima.
Vijana sasa na kina mama tunawakusanya sehemu mbalimbali kwa ajili ya kulima hizi block farms, na wilaya zote nchi nzima zimeelekezwa kutenga ardhi katika wilaya hiyo ili kuhakikisha kwamba wananchi wa maeneo hayo, wakulima wa maeneo hayo wanapata ardhi na wanalima katika haya mashamba makubwa ya BBT. Lakini pia serikali iko mbioni kuleta zaidi ya matrekta 10,000 ambayo yatagawiwa sehemu mbalimbali nchi nzima katika harakati za kuendelea kuachana na jembe la mkono.
Naye mwanzilishi wa Tuyajenge na mratibu mkuu wa kongamano hilo Samuel Ndandala amesema lengo la kuwakutanisha wakulima na wataalamu wa kilimo ni kuwawezesha vijana kutambua fursa zilizopo katika sekta ya kilimo.
Changamoto kubwa ambayo wanarudia rudia kuisema, kwanza ni kujua maarifa kuhusu kilimo, wafanye nini na wafanyie wapi. Na ndio maana naibu katibu mkuu ametusaidia sana kujua sera ya ardhi katika eneo la kilimo, ni eneo gani limetengwa, ni afya ya udongo ya aina gani katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kwanza ni swala la ujuzi na maarifa. Swala la pili ni swala la mitaji.
Waase vijana wenzangu, kilimo ni tija katika nchi yetu ya Tanzania, na kama vijana ambao tumepata kushiriki hapa, tumetoka na ari mpya, tumetoka na nguvu mpya kwenda kujikita kwenye kilimo.
Witness Matiku, Channel 10.